ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiendelea na darsa letu la tafsir, kisha ikifuatiwa na dua kama ada yetu siku ya Jumaa, tukiwa katika kueleza baadhi ya sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza kusoma. Leo tuko katika Suratul Mulk. Suratul Mulk ambayo ni suratu Tabarak, na pia inaitwa kwa jina lingine Al-Munjia, na pia inaitwa Al-Mania. Hizi zote ni katika majina ya Suratul Mulk. Suratul Mulk imeeleza maudhui tofauti tofauti na imetukumbusha vitu vingi sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza kuisoma, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali usiku bila kuisoma, na amesema natamani pia kila Muislamu awe ataisoma kila usiku, yani kabla ya kulala awe ataisoma hii sura. Kwa hiyo ni sura muhimu sana, na masahaba wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivyo, wamesema sote tumeinuka kwenda kujifundisha sura hiyo, na kila mmoja akaweza kuisoma. Na siri ya masahaba ilikuwa kila wanachokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale wanaenda kutabikisha, wanaenda kufuatiliza. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, basi hii kitu ina faida kubwa na ina maslahi kubwa, na wanaenda kujifundisha. Mpaka yasemekana Sayyidina Umar aliposikia Suratul Baqara umuhimu wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema na mimi sitoiacha hii sura mpaka nihifadhi. Na Suratul Baqara ni ndefu, karibu juzuu 2.5. Sasa Sayyidina Umar kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu mzima na pia alikuwa hahudhurii kila mara kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Sayyidina Umar anaishi awali Madina, ni juu ya Madina, nje kando ya Madina.
Alikuwa akichelewa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Sayyidina Umar alianza kusoma Suratul Baqara na kuihifadhi. Inasemekana alikaa miaka 8 kuhifadhi Suratul Baqara, lakini anayo kila siku anaongeza, kila siku anaongeza, mpaka akachukua muda wa miaka 8. Na alipomaliza amefanya sherehe kubwa, sema mimi leo nimemaliza Suratul Baqara, na watu wakawa wanampa pongezi Sayyidina Umar kwa kumaliza kuhifadhi Suratul Baqara. Na ni sura tuliwahi kueleza pia, ni sura muhimu sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuchagua kiongozi, anamuuliza ayyukum ahfadhu likitabillah, ni yupi katika ninyi amehifadhi Qur'an? Wakiwa wote wako sawa, anauliza haya, wewe unasoma gani na gani? Sasa ikiwa mtu amehifadhi Bakara, anamtanguliza yeye, mwambia basi wewe ndio kiongozi, sababu wewe umehifadhi Suratul Baqara. Na katika kuzika pia kwenye vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtanguliza aliyehifadhi Qur'an zaidi, sababu masahaba wanakufa wengi katika vita. Sasa anauliza yupi alikuwa amehifadhi Qur'an zaidi? Akiambiwa ni wote wamehifadhi, anauliza yupi amehifadhi Suratul Baqara? Anaanza na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi sura ambazo tunazieleza ni muhimu sana kwa maisha ya Muislamu, zinamhifadhi mtu na zinaleta baraka katika maisha yako, na pia itakuhifadhi kesho akhera. Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza katika sura hii hikma ya kuumbwa sisi katika dunia. Alianza na tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwanza hili lijulikane, ametukuka Mola ambaye ufalme uko mkononi mwake. Kila kitu ambacho kinafaa kumilikiwa, basi ufalme wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa wataka ufalme, basi kwanza tafuta kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio akupe, alafu sasa watu wataamrishwa na Mwenyezi Mungu wakupe. Kama wataka mali, kwanza omba kwa Mwenyezi Mungu, kisha utapata. Wataka cheo, basi omba kwa Mwenyezi Mungu kwanza, kisha watu watakupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka. Akapia Mwenyezi Mungu, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza wa kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mweza wa kila kitu. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio malikul mulk, ndio alomiliki ufalme wa kila kitu. Tuti mulka man tasha, na huo ufalme katika vitu vinavyomilikiwa wampa unayemtaka. Tuizzu man tasha, wamtukuza unayemtaka, wa tudhillu man tasha, na wamdhalilisha umtakaye. Na hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula yawmin huwa fi sha'n, yeye kila siku uko katika jambo. Alladhi khalaqa al-mauta wal haya, Mwenyezi Mungu ndiye Mola ambaye ameumba umauti na uhai. Huku kufa basi ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba, wal hayata, na uhai pia yeye ndio ameumba. Yaani yeye ndio muumba wa kila kitu ambacho kinategemewa katika maisha. Wewe huwezi kuishi bila vitu fulani, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muumba wa hivyo vitu. Wewe huwezi kuishi bila chakula, wewe huwezi kuishi bila maji, wewe huwezi kuishi bila hewa, wewe huwezi kuishi bila jua. Hizi zote yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, lengo na makusudio liyabluwakum, ili apate kuwaonja, ayyukum ahsanu amala, Yupi katika nyinyi atakuwa na amali nzuri zaidi? Kwa hiyo utaomba, utaishi, utakufa, lakini makusudio ni kipi ambacho umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu gani umeenda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayyukum ahsanu amala, yupi katika nyinyi amefanya uzuri katika amali yake. Kesho utaangaliwa sura yako, wala haituangaliwa mali yako, wala haituangaliwa nasaba yako. Kitu ambacho kitaangaliwa, huyo ana amali gani? Je, malengo ya yeye kuletwa katika dunia ametimiza? Wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ameumba mbingu saba ambazo ziko tabaka tabaka tofauti. Ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut, wala hutoona katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min tofauti, hutoona tofauti yoyote, hutoona ikhtilafu yoyote katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farji albasara, wewe ukitaka hebu inua macho yako. Farji albasara, regesha macho yako. Hal tara min futur, je, utaona kuchakaa katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kuharibika haribika, kitu ambacho mwanadamu anakitengeza kila baada ya mwaka yataka kurekebishwa. Utaona nyumba imepasuka, utaona rangi imetoka, utaona hili limegeuka limekuwa hivi, lakini katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona kitu kama hiki. Mbingu kwanza alipoisimamisha iko vile vile. Farji albasara, hebu inua macho yako uangalie, hal tara min futur, je, utaona kubadilika ama kuchakaa katika ile umbile la Mwenyezi Mungu? Thumma rji albasara, kisha regesha tena mara ya pili uangalie, regesha tena, regesha tena mara kwa mara. Thumma rji albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, macho yako yatarejea patupu bila kupata hata kasoro moja, hutopata hata tundu moja wala sehemu moja kuharibika katika vile vitu alivyovitengeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatuambia walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, tumeipamba hata huo wingu wa kwanza wa dunia tumeipamba kwa mataa ambazo ni nyota. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Hizi zote zinatuonesha makusudio ya kuumba. Ninyi wanadamu mumeumbwa kwa kazi nyingine, mumeumbwa kwa kufanya amali njema, mumeumbwa kutengeza amali zenu. Nyinyi mko na mtihani, angalieni mtihani wenu. Lakini mbingu ameumba, waja'alnaha zayyana samaa dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Hizo pia zina malengo zake katika kuumbwa. Moja katika malengo yake Mwenyezi Mungu ni pambo ameweka katika ulimwengu wa kwanza, kisha waja'alnaha rujuman lishayatin, ni zimondo ambazo wanarushiwa mashetani. Ni kama bomu zimetegeshwa, zimesimama mahali, wale mashetani wakitaka kupanda katika mbingu warushiwa mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameziumba hizo pia kwa hikma. Mashetani au majini hakika walikuwa wana uwezo wa kupanda katika mbingu. Mwenyezi Mungu alipowaumba walikuwa wana uwezo wa kupanda mpaka katika wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wakafika wingu wa saba. Walikuwa wanao uwezo huo, na walikuwa wakienda kusikiza maneno huko, yastarikuna samaa, walikuwa wakipanda wakaenda wakasikiza mpaka wakafika mahali wanasikia sarifa al-aqlam, kalamu ikiandika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa wao hupanda huko juu, wakaenda wakasikiza, kuna amri gani atakayoteremshwa katika ardhi? Wakaenda wakasikiza, kisha wakarudi. Wakirudi wao kwa wao washajua kumepangwa nini, lakini wanadamu wanawaongezea urongo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maneno Neno moja, wao wataongeza maneno 99 ya urongo. Kama wanawadanganya wanadamu, wanawaambia hivi, wanawaendea wachawi, wanaendea waganga, wakawaambia maneno yanayozungumzwa huko juu, yatapatikana hivi, yatakuwa hivi, yatakuwa hivi, lakini wanaongeza na urongo ndani yake. Alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam, majini walizuiwa kupanda katika kuvuka uwingu wa kwanza. Baada ya uwingu wa kwanza hawaruhusiwi tena kupanda juu tena, sababu Nabii Isa amekuja ni matayarisho ya Mtume Muhammad, mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yeye amekuja kutoa bishara kwamba kuna mtume atazaliwa na jina lake ni Ahmad. Kwa hiyo majini wameanza kupunguziwa ile masafa ya wao kupanda katika wingu, wakabaki katika wingu wa kwanza. Alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuzuiwa hata kufika kwenye wingu wa kwanza, mpaka wao wenyewe wakawa wanaulizana wakisema, inna kunna naq'udu maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wao wenyewe walikuwa wakisema sisi tulikuwa tukienda kukaa katika huu wingu wa kwanza, lakini sasa hivi hata huo wingu wa kwanza ukikaribia tu, yajid lahu shihaban rasada, utaona vimondo ukirushiwa, utaona moto. Mpaka wakasema inna la nadri asharrun urida biman fil ardi ama arada bihim rabbuhum rashada. Sema sisi jamani, hatujui huyu Mungu ametutakia kheri ama kuna shari ametupangia, hatujui, hatuna habari za mbinguni, kuna nini imetokea katika ardhi. Wakaanza kuzunguka kutafuta katika ardhi kuna nini, kuna kitu gani imetokea katika ardhi, mpaka wakaenda wale majini wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa katika mji wa Makka akaenda Taif, huku majini wanadamu wamfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na majini watafuta habari ya mbinguni. Habari ya mbinguni iko wapi? Ikiwa kwetu hakuna, basi kuna mtu ana habari ya mbinguni. Wanadamu nao wamfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda Taif. Taif akapigwa. Alipokuwa anarudi kutoka Taif, akafika katika sehemu inaitwa Wadi Nakhla, akashuka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Ukiambiwa ni usiku kwa wakati ule, ufikirie sio usiku wetu wa kisasa, wala sio usiku wa mtu ameteremka kwenye gari ametafuta hoteli akapumzika. Ni safari ya kutembea kwa farasi, na Mtume hakuwa na farasi wala ngamia, alikuwa ni masafa ya kutembea kwa mguu, mpaka wakateremka kwenye sehemu, ni yeye Mtume amepigwa mpaka akatokwa madamu kwenye maguu yake. Sasa usiku, wewe mimi na wewe, kama tumefika mahali na tumeshukia mahali kwa kupumzika, tutafanya nini? Machofu ya kutembea, kupigwa, kuudhika, ile stress na watu wako kukupiga tayari yatosha wewe, ukianguka ulale moja kwa moja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinuka usiku, anasimama kwenye kiza cha usiku akisoma Qur'an peke yake, tena akiinua sauti na kusoma Qur'an mpaka wale majini katika kutembea walikuwa ni majini 7, wakasikia Qur'ani ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema hii ndio habari iliyotuzuia sisi kupanda mbinguni ni hii hapa. Na Mtume alikuwa akisoma Qur'ani kwa sauti nzuri usiku wa manane, kwenye giza, kwenye mitende, hakuna mtu isipokuwa mtumishi wake. Majini wakaathirika pakubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kumbuka ewe Muhammad, idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn, tulipokuletea kundi la majini, yastami'una al-Qur'an, wanasikiza Qur'an, Falamma hadaruhu, walipohudhuria, qalu ansitu, kulikeni jamani, nyamazeni. Ile Qur'ani ambayo Makureshi wakimbia, majini wanakulika na kuisikiza. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, waligeuka kwenda kwa watu wao hali ya kuwaonya, jamanini, sisi tumepata habari. Qalu ya qaumana ajibu da'i Allah, kaambia watu wao, itikieni mwito wa Mwenyezi Mungu. Sisi tumesikia kitabu ambacho unzila min ba'di Musa, imeteremshwa baada ya kitabu cha Musa. Baada ya kitabu cha Musa imeteremshwa kitabu kingine ambacho ni cha Qur'an. Wakasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd, inaongoza kwenye uongofu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameletewa hawa majini kusoma Qur'an, na majini walikuwa wakipanda kisha wakazuiwa, wakawa hawawezi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa'atadna lahum 'adhaba as-sa'ir walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sa al-masir. Ikaeleza adhabu ambayo itawapata makafiri, kisha ikatueleza pia innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale wanaoamini watakuwa na ajrun kabir, malipo makubwa. Sayyidina Umar alikuwa akisoma aya hii, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, akawa na kariri ajrun kabir, ajrun kabir, mpaka akaanguka, akazimia, akaumia, akawatembelewa watu wanaenda kumwangalia kwa sababu aya hii imemwangusha. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale wenye kumwogopa Mola wao, bilghaibi, kwa ghaib, bila kumwona, lahum maghfiratun, watakuwa na maghfira, msamaha, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameita ajrun kabir, hiyo ni malipo aina gani? Ni makubwa sana. Sayyidina Umar akawa hakuweza kuvumilia, ameanguka mpaka akaumia. Kisha akatueleza pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika muujiza yake, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, semeni maneno yenu kwa siri ama kwa kujificha, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo kwenye vifua vyetu, bali Mwenyezi Mungu anajua wa akhfa, na zaidi ya siri. Siri ni kile ambacho umekificha kwenye kifua chako, kwenye moyo wako. Mwenyezi Mungu anajua siri ambayo wewe bado hata hukuwaza kwenye moyo wako. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na zaidi ya siri. Yaani siri ni kile ambacho mwakani, ni mwaka ujao, Ramadhani ujao, siku kama hii, wewe wawaza kitu gani? Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho utawaza wewe baada ya miaka miwili mitatu, Mwenyezi Mungu ashajua wewe utakuja kuwaza nini. Mwenyezi Mungu anajua zaidi ya siri. Mwenyezi Mungu anamuona tungu mweusi kwenye usiku wa giza, kwenye mpasuko wa jabali, tena usiku wenye kunyesha mvua, na anasikia sauti yake. Yasma'u dabiba an-naml, anasikia mwendo wa tungu. Wewe mwanadamu ukitembea, si kuna sauti ya viatu vyako? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule tungu alioanguka kwenye mpasuko wa jabali, kwenye usiku wa giza, tena usiku wa mvua, Mwenyezi Mungu anasikia sauti ya mwendo wake, sio sauti ya maneno yake, sauti ya mwendo wake. Ya'lamu sirra wa akhfa. Aamintum huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Akaanza kututajia neema zake moja baada ya moja, mwisho akatukatimishia sura hii, qul ara'aytum in ahlakani Allahu man ma'i aw rahimana faman yujiru al-kafirina min 'adhabin alim qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad, qul ara'aytum, waonaje, in ahlakani Allah, Mwenyezi Mungu akiniangamiza mimi, wa man ma'iya, na hao walioniamini pia, au rahimana, au akaturehemu, faman yujiru alkafirina, nani atawalinda makafiri? Ikiwa sisi wenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi mwenyewe na hao walioniamini pia Mwenyezi Mungu aweza akatuangamiza, wala hatolaumiwa wala hatuambiwa wametudhulumu. Sasa je, ikiwa wewe ni kafiri? Qul huwa Rahman, lakini sema ewe Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu ni Rahman, yeye Mwenyezi Mungu ni Rahman. Rahman ni nani? Rahman ni yule mwenye kuwarehemu wema na waovu hapa duniani, yeye ndio Rahman. Yule anayemuasi Mwenyezi Mungu hamteremshia adhabu. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau ingekuwa dunia ina thamani kwake, lama saqa kafiran sharbata ma, yule kafiri asingepata hata tama moja la maji. Lakini dunia kwake haina maana, na yeye ni Rahman dunia, lakini akhira yeye ni Rahim. Rahman dunia wa rahimahuma, yeye ni Arrahman Arrahim. Duniani atawarehemu wema na waovu, lakini Arrahim ni siku ya akhira atawarehemu wema peke yao. Hiyo ni siku ya yauma yanfau sadiqina sidquhum, siku ambao wale wa kweli ndio watafaidika na imani yao. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ara'aytum, waonaje, in asbaha ma'ukum ghawran, ikiwa maji haya mnaoyanywa yakawa ni yenye kuzama kwenye ardhi. Ghaur manake yamezama kwenye ardhi, hayawezi kutolewa tena. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atawaletea maji yenye kuwasaidia? Nani atawapatia maji? Ama ardhi ingekuwa kama sayari zingine hazina maji, mtaishi vipi bila maji? Wenyewe mmeumbwa na maji na mwahitaji maji. Kwa hiyo sura hii imebeba mafunzo mengi sana. Baada ya kueleza maelezo yaliyokuja katika sura hii, tutaeleza fadhila ya sura hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza fadhila ya Suratul Mulk anasema, inna suratan fil Qur'an, hakika kuna sura katika Qur'ani 30 ayatan, ambazo iko na aya 30. Kuna sura katika Qur'ani na iko na aya 30. Shafaat li sahibiha, imemshufaia mwenye kuisoma, hata ghufira lah, mpaka akasamehewa. Kuna sura ina aya 30 na imemshufaia, imemuombea mwenye kuisoma mpaka akasamehewa. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, sema ni hii tabaraka alladhi biyadihi almulk. Katika riwaya nyingine, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas bin Malik asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajulan mimman kana qablakum mata wa laysa ma'ahu shay'un min kitabillahi illa tabarak. Asema kuna mtu katika watu waliokuwa kabla yenu amekufa na yeye hana kitu katika moyo wake isipokuwa Suratul Mulk Tabarak. Falamma wudia fi hufrati, alipotiwa katika kaburi lake, atahu almalak, malaika alimjia, malaika wa adhabu amemjia. Fatharat sura, ile Suratul Mulk, ile Suratul Tabarak ikaruka ikainuka, fi wajhihi, katika uso wake. Suratul Mulk imesimama kwenye uso wake. Faqala laha innaki min kitabillah, yule malaika akamwambia wewe ni sura katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ana akrahu musaataka, na mimi naona vibaya kukuudhi. Yule malaika Amwambia wewe ni sura katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, na mimi naogopa kukuoni, lakini nimeamrishwa mimi, wa inni la amliku laka wala lafa wala lahu wala li nafsi darran wala nafa, na mimi sikudhuru, sina madhara ya nafsi yangu wala kwa huyu mtu wala hata kwa wewe pia, ila Mwenyezi Mungu aliamrisha kitu. Fa in aradta hadha fantaliqi ila rabbi tabaraka wa taala fashfa'i lahu, ikiwa wewe wataka basi nenda kwa Mola wako umuombee. Yani malaika anazungumza na Suratul Mulk, anamwambia mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nije nimwadhibu huyu mtu, na mimi sina amri, lakini ikiwa wataka mimi nisimwabudu huyu mtu, basi nenda kwa Mola wako umshufaie, umuombee. Fatantaliqu ila rabbi, ile sura itaondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Fataqulu ya rabbi inna fulanan amida ilayya min baini kitabik, itamwambia ile sura, ya Rabbi, huyu mja wako amenikusudia mimi katika sura zote za Qur'ani, ameziwacha, amenihifadhi mimi peke yangu. Yani kama kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo amewacha sura zote akanichagua mimi. Fataallamani wa talani, akanifundisha mimi na akanisoma. Huyu mja wako amenichagua mimi katika sura zote za Qur'an na akanifundisha na akanisoma. Afa tuhriquhu binnari wa tu'adhibuhu wa ana fi jawfihi, ile sura yamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, je, utamchoma na moto na mimi niko kwenye tumbo lake na mimi niko kwenye moyo wake? Fa in kunta fa'ilan, ikiwa wewe utafanya, famhuni min kitabik, basi ikiwa wewe utafanya nifute kwenye kitabu chako. Suratul Mulk yamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa utamwadhibu huyu na yeye amenichagua mimi na akanisoma akanifundisha na amewacha sura zote akanichagua mimi, basi ikiwa utamwadhibu na mimi niko kwenye moyo wake, basi nifute kwenye kitabu chako, nitoe, nimeghairi. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, ala araki ghadibti, na Mwenyezi Mungu amuona anamwambia na kuona umekasirika. Mwenyezi Mungu anazungumza na Suratul Mulk, anamwambia na kuona umekasirika wewe. Fataqulu wa huqqa li an aghdab, ile sura anamwambia ndio nastahiki nikasirike. Mwenyezi Mungu amwambia wewe umekasirika, na sura pia amwambia ndio nastahiki kukasirika. Fayaqulu idhhabi faqad wahabtuhu laka wa shafa'tuki fihi, Mwenyezi Mungu akamwambia nenda, nishamsamehe kwa ajili yako na nishakukubalia maombezi yako. Kwa hiyo hii ni moja katika fadla ya kusoma Suratu Al-Mulk. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, daraba عن ابن عباس رضي الله عنه قال ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبر وهو لا يحسب أنه قبر. Sema masahaba walishukia mahali wakapiga hema kwenye sehemu ile sehemu walipoweka hema, kumbe waliweka juu ya kaburi na wao hawakujua kulikuwa na kaburi. Waliweka hema juu ya kaburi na hawakujua kama ni kaburi. Fa idha qabru insan, pindi wakashtuka pale mahali, kumbe ilikuwa ni kabri ya mtu. Yaqra'u surat al-Mulk, na yule mtu akawa anasoma Suratul Mulk. Tabarak, na mtu kwenye kaburi anasoma Suratul Mulk hata khatama, mpaka akamaliza. Faata nabiy sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akamweleza ile habari, tuliweka hema mahali na hatukujua, lakini kumbe tulisikia kuna kaburi na kumbe yule mtu akawa anasoma Suratul Mulk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tabarak, hata faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya almani'a hiya almunjiya tunjihi min adhabi alqabr.
Sema hiyo ndio sura yenye kumzuia mtu na ndio sura yenye kumwokoa mtu na adhabu ya kabri. Asema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwaonyesha kabla ya Suratul Mulk, na mkiwa mwataka kujiepusha na adhabu ya kaburi, basi msome Suratul Mulk kila usiku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaepusha na adhabu ya kaburi. Na katika riwaya nyingine asema la wadidtu annaha fi qalbi kulli insani min ummati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema natamani hii sura iwe katika moyo wa kila mwanadamu katika umati wangu. Kwa hiyo ni sura tukufu sana, na pia ya kuonesha kunayo adhabu ya kabri, na pia hii sura ni moja katika kinga na kitu chenye kumwepusha mtu na adhabu ya kabri. Na adhabu ya kaburi imethubutu katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituambia kabri huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya Jahannam, au huenda ikawa ni bustani katika mabustani ya peponi. Kwa hiyo ukiwa katika bustani la pepo, moja ni kusoma Suratul Mulk, ni aya 30 peke yake, waweza ukahifadhi na ukasoma kwa dakika chache sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali bila kusoma sura hii, Suratul Mulk. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tutaendelea na dua, kisha baada ya dua tutatoa tena nafasi kidogo, kama kuna maswali utauliza.